Jina mimi naitwa Wilbrod Lemau, natokea TARURA wilaya ya Morogoro. Ni msaidizi wa project manager, msimamizi wa mradi huu unaoendelea hapa wa daraja. Mradi huu umekuja kutatua changamoto ya wananchi wa kata ya Mngazi, Singisa na Bwakila Juu. Mngazi walikuwa wanashindwa kwenda kusalimia ndugu zao huku Bwakila Juu au Singisa kule, na Wasingisa nao walikuwa wanapata haya matatizo pia, wanashindwa kusafirisha mizigo, pia kwenye huduma za afya na ilikuwa shida kuzipata, au ulinzi wa kutokea kuna tatizo wanashindwa kufika kama walivyoeleza watendaji. Lakini katika mradi huu tumejaribu kutumia methodology ya zege na kwa nondo, tumeona gharama imekuja ni kubwa zaidi, tumeshindwa kuicover ile na bajeti zetu zilivyo. Kwa hiyo tumekuja na njia mbadala ya kutumia mawe ambayo tumesave karibia milioni 500.
Kwa majina naitwa Frederick Paul Meda, afisa mtendaji kata ya Singisa. Hapo mwanzoni kabla hili daraja, wananchi walikuwa wanapata shida sana, hususan kwenye swala zima la nini la kijamii. Kipindi cha masika mto ukijaa, kuvuka tu hapa darajani kwa raia wa kawaida ilikuwa inachukua kwanza inachukua muda mrefu sana, pia gharama inaongezeka ya uvushaji. Mwananchi mmoja tu kwenye kuvuka kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine, gharama ya uvushaji ilikuwepo ni shilingi 1000. Ukiwa na bodaboda unavusha kati ya 3000 au 4000. Pia kwa mfano ukiwa na mzigo wako mmoja tu kuanzia kilo 100 na kuendelea, inachukua takribani kiasi cha fedha shilingi 6000 hadi 5000. Kwa hiyo kwa kupitia hili daraja linakwenda kurahisisha shughuli za kijamii pia na za kiuchumi.
Kwa majina naitwa Esther Emmanuel Kilegu, nimezaliwa kijiji cha Singisa. Hapa niliposimama ni sehemu ya mto ambapo basi Mama Samia Suluhu Hassan ameona atuokoe katika adha tunavyosumbuka kwa miaka mingi kusafirisha biashara zetu. Sisi tunalima iliki, watoto wetu kutoka maeneo ya huko juu kuvuka ili kuja shule wakati wa masika inakuwa ni shida, kwamba lazima uwe na watu wawabebe. Saa nyingine inashindikana kabisa, ina maana hata kama miezi yote ya masika lazima watoto wabaki upande huo, ina maana wanakosa elimu ya msingi, huku wenzao waliokuwepo ng'ambo wanaendelea na kusoma na mengine wao wa huku kuwapita.
Mimi naitwa Pius Emmanuel Pius, mzaliwa Morogoro vijijini. Nikizungumzia mto, kwa kweli huu mto unaonekana hapa kwetu hapa ili daraja lilivyojengwa. Kwanza tunashukuru sana kutoa shukrani kwa serikali kutusaidia tatizo hili la mto huu. Kwa sababu mto huu ilikuwa ni balaa kipindi cha kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4. Ikiwa mgonjwa akitoka ng'ambo ya huku kuendelea ng'ambo ya huku ilikuwa ni shida mpaka umbebe. Wengine wagonjwa unakuta mzazi kuvuka hawezi mpaka anajifungulia hapa hapa ng'ambo. Kwa hiyo nikizungumzia mto, ilikuwa ni mto mmoja ni mkubwa sana, sio ukiuangalia kwa sasa hivi unaangalia ni mto mdogo sana, lakini ikaanza kufika mwezi wa 4 na mwezi wa 3 mto unakuwa mkubwa sana.